Naam, kwa mara nyingine tena tunawakaribisheni wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, tunawasalimuni popote mlipo, na hapa tunakuja kuwaletea awamu ya pili ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika hali ya kiusalama na hata ya kisiasa pia. Na huku tutakwenda kuzungumzia tangazo rasmi la jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambalo limetangaza kuwa limeangusha droni tatu zilizotajwa kuwa za adui katika eneo la Mikenge lililoko katika nyanda za juu za jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa nchi. Tukio hilo linaripotiwa kutokea siku ya Jumanne tarehe 10 Machi mwaka 2026 kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi. Kwa mujibu wa msemaji wa Operation Sukola D katika sekta ya Kivu Kusini, Bwana Lieutenant Mbui Kalonji Rigan ameweka wazi kuwa ndege hizo zisizo na rubani zinadaiwa kumilikiwa na jeshi la ulinzi la Rwanda RDF na kutumika kwa ushirikiano na washirika wao wa kundi la AFC M23. Jeshi la Kongo linasema kuwa droni hizo ziliingia katika anga ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo kwa mujibu wao ni ukiukaji wa mamlaka za uhuru wa taifa. Mamlaka za kijeshi za Kongo zimeeleza tukio hilo kuwa ni uchokozi mpya katika mazingira ya usalama ambayo tayari ni tete katika mashariki mwa nchi. Pia zinaona kuwa kitendo hicho kinakiuka makubaliano ya Washington yaliyofikiwa hivi karibuni kama sehemu ya juhudi za kidiplomasia za kupunguza mvutano na kuunga mkono juhudi za kurejesha amani katika eneo hilo. Katika maelezo yake, msemaji huyo wa kijeshi alisisitiza kuwa FARDC inaendelea kuwa macho na tayari kukabiliana na vitisho vya kiusalama, akibainisha kuwa vikosi vya serikali viko tayari kulinda mamlaka na mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huku kwa upande mwingine jeshi la taifa FARDC likiendelea kuweka wazi ya kwamba takriban wapiganaji 25 wa kundi la waasi la M23 AFC wamejisalimisha wakiwa na silaha zao huko huko katika eneo la Mikenge karibu na Minembwe Centre. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyanzo vya kijeshi, wapiganaji hao waliamua kuweka chini silaha zao na kujisalimisha kwa jeshi la serikali lililoko katika eneo hilo, hatua inayochukuliwa kama tukio jipya katika operesheni za kijeshi zinazoendelea katika sehemu hii ya jimbo. Kwa mujibu wa FARDC, kujisalimisha huko kunakuja katika kipindi ambacho shinikizo la kijeshi dhidi ya nafasi za waasi limeongezeka katika maeneo kadhaa ya jirani. Vyanzo hivyo pia vinaeleza kuwa wapiganaji wengine kadhaa wa kundi hilo walikamatwa wakati wa mapigano yaliyotokea kabla ya kujisalimisha kwa kundi hilo. Jeshi la Kongo linaeleza kuwa linaendelea na operesheni zake za kijeshi katika eneo hilo likilenga kudhibiti na kusambaratisha makundi ya waasi pamoja na kurejesha mamlaka ya serikali katika eneo hili muhimu la wilaya ya Fizi. Hata hivyo, hali ya usalama katika milima ya juu ya Kivu Kusini ya Mahaho Plateau bado inaendelea kuwa ya wasiwasi kutokana na uwepo wa makundi mengi na silaha na mapigano yanayoripotiwa mara kwa mara katika maeneo mbalimbali. Wakati huo huo, mamlaka za mkoa wa Kivu Kusini chini ya uongozi wa gavana wa mkoa Jean-Jacques Purusi zinaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali ya usalama huku operesheni za kijeshi zikiendelea kwa lengo la kurejesha utulivu na kuhakikisha ulinzi wa raia katika sehemu hii ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukisalia huko huko maeneo ya Haut Plateau za wilaya ya Fizi, shambulio linalodaiwa kufanywa na droni ya jeshi la Rwanda limeripotiwa katika eneo la Mikenge. Tukio hilo linasemekana kusababisha vifo vya watu pamoja na uharibifu mkubwa wa mali za raia. Kulingana na vyanzo kadhaa vya ndani vinavyolingana, vinadai kwamba kifaa hicho kisicho na rubani kilishambulia eneo la makazi ya wananchi kabla ya kuanguka chini. Mlipuko uliofuata uliwafanya wakazi kuingiwa na hofu kubwa na kusababisha uharibifu katika maeneo ya karibu. Taarifa za awali zilizokusanywa kutoka eneo la tukio zinaonyesha kuwa kuna watu kadhaa waliopoteza maisha na wengine kujeruhiwa, ingawa idadi kamili ya waathiriwa bado hajathibitishwa rasmi. Nyumba za wakazi pamoja na miundombinu mingine ya kiraia pia zinaripotiwa kuharibiwa na athari ya mlipuko na mabaki ya droni hiyo.
Mashuhuda wanasema kuwa wakazi wa eneo hilo walijitokeza haraka kusaidia waathiriwa na kuwahamisha majeruhi ili wapate matibabu, wakati mamlaka za eneo pamoja na vyanzo vya kiusalama vikiendelea kufanya tathmini ili kubaini ukubwa halisi wa hasara za kibinadamu na za mali. Tukio hili linatokea katika mazingira ya mvutano wa kiusalama unaoendelea katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo limekuwa likikumbwa mara kwa mara na mapigano na changamoto kubwa za kibinadamu. Na huko Kivu Kaskazini ni takriban wapiganaji 40 au 40 combattants wa kundi la waasi la M23 ndiyo walioweza pia kujisalimisha siku ya jana Jumatano tarehe 11 Machi mwaka 2026 kwa makundi ya wapiganaji wazalendo katika kijiji cha Bukendo kilichopo katika wilaya ya Lubero. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vya ndani na vya kiusalama, vinadai kuwa wapiganaji hao waliweka chini silaha zao kufuatia shinikizo la kijeshi na operesheni zilizokuwa zikiendelea katika eneo hilo. Baada ya kujisalimisha, waliwekwa chini ya uangalizi wa wazalendo kabla ya kuhamishwa kuelekea Musenda kwa hatua ya awali ya usalama na utambuzi. Vyanzo hivyo vinaongeza kuwa baadaye wapiganaji hao walipelekwa katika mji wa Beni ambako wanatarajiwa kushughulikiwa na huduma husika za serikali kwa ajili ya taratibu za uchunguzi, uangalizi pamoja na uwezekano wa kujumuishwa katika programu za kuwavua silaha na kuwarejesha katika maisha ya kiraia. Kujisalimisha huku kunatokea katika mazingira ya mvutano mkubwa wa kiusalama katika eneo la Kivu Kaskazini ambako mapigano kati ya waasi wa M23, vikosi vya serikali pamoja na makundi ya kujilinda ya wenyeji bado yanaendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali. Na huko mkoani Kivu Kusini katika mji wa Bukavu kuna tukio la kutia wasiwasi ambalo limeripotiwa ambapo Bili Imani mwasiliani na mfanyakazi wa serikali ya mkoa inayoongozwa na Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki anaripotiwa kutoweka baada ya madai ya kutekwa nyara. Kwa mujibu wa taarifa zilizosambazwa na harakati ya kirahia iitwayo Jogoo za Serikali, tukio hilo linadaiwa kutokea karibu na maeneo ya EDAP ESP katika manispaa ya Ibanda. Mashuhuda wanasema kuwa mwathiriwa alisimamishwa na watu wenye silaha wanaodaiwa kuwa wanahusishwa na waasi wa M23 AFC pamoja na jeshi la Rwanda RDF kabla ya kupelekwa katika eneo lisilojulikana. Tangu tukio hilo litokee, hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuthibitisha hali ya sasa ya Bili Imani wala mahali anapodaiwa kushikiliwa. Ukosefu wa taarifa hizo umeongeza wasiwasi mkubwa miongoni mwa wanafamilia wake, marafiki pamoja na baadhi ya wanaharakati wa jamii ya kiraia katika eneo hilo. Familia ya mwathiriwa pamoja na baadhi ya sauti ndani ya jamii wanaendelea kutoa wito wa kuachiwa huru mara moja kwa Bili Imani na kurejeshwa akiwa salama. Pia wanatoa wito kwa mamlaka husika na pande zote zinazohusika kufanya kila linalowezekana ili kufafanua mazingira ya kutoweka kwake na kuhakikisha usalama wake. Mjadala kuhusu ukatili unaodaiwa kufanywa mashariki mwa Kongo umeendelea kushika vichwa vya habari popote duniani, huku ikitokea tena tarehe 9 iliyopita ya mwezi huu wa tatu mwaka 2026 huko mjini Brussels nchini Ubelgiji. Katika tukio hili, Mwami Rajabu alisikilizwa na Commission Européenne ambapo alitoa ushuhuda wa kina kuhusu uhalifu aliohusisha na waasi wa M23 AFC pamoja na baadhi ya wanajeshi wa Rwanda Defense Force RDF wanaofanya operesheni zao mashariki mwa Kongo. Mwami Rajabu ambaye hapo awali alikuwa mwanachama wa muungano huo wa waasi anasema kuwa alijiondoa na kujitenga na kundi hilo baada ya tukio la kibinafsi ambacho ni kifo cha kaka yake mdogo ambaye alidaiwa kuuawa na wapiganaji wa M23. Kwa maneno yake, tukio hili lilikuwa kielelezo cha mabadiliko makubwa katika maisha yake na kumfanya aanze kuhoji kwa uwazi vitendo vya kundi hilo lenye sifa za kigaidi. Wakati wa Ushuhuda wake mbele ya taasisi za Ulaya alieleza vitendo kadhaa vya kikatili na vya ukatili vinavyodaiwa kufanywa katika maeneo tofauti ya migogoro mashariki mwa DRC. Ushuhuda wake unachukuliwa kuwa ni muhimu katika hali ambapo mashirika ya kimataifa na baadhi ya nchi bado wanafuatilia kwa karibu maendeleo ya mgogoro wa usalama katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Tangu matokeo ya ushuhuda huo kutangazwa, mvutano umeibuka katika baadhi ya mizunguko inayohusiana na M23. Vyanzo vinavyolingana vinaripoti kuwa kuna mazungumzo yenye chuki yaliyotokea kwenye baadhi ya makundi ya WhatsApp yanayohusiana na muungano huo, ambapo wanachama kadhaa waliashiria hasira zao dhidi ya Mwami Rajabu baada ya kufichua habari hizo. Kwa maoni ya wachambuzi wengi wanadai kwamba uchunguzi huu wa hadharani unaweza kuibua tena mjadala wa kimataifa kuhusu uwajibikaji katika migogoro mashariki mwa Kongo. Pia unaweza kuchangia katika mijadala ndani ya taasisi za Ulaya kuhusu hatua za kidiplomasia au kisiasa zinazoweza kuchukuliwa ili kukabiliana na hali endelevu ya usalama katika eneo hilo. Na kwa hapa, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa awamu ya pili ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kutaka kufaidi zaidi habari motomoto kutoka Kibenge TV, tunakusihi ubaki sambamba hapa hapa kwenye channel yetu ili uende kuhabarika zaidi. Na basi tukutane kwa majaliwa, chao.